Hello wana wa Afrika, habari za maisha wana wa Afrika. Hii ni sauti watu wa fikra huru kwa bara la Afrika. Sisi tunapambana na fikra kandamizi. Sasa tuna akaunti yetu ya YouTube inaitwa Wakombozi wa Fikra. Naenda ka subscribe, comment na share, afu bonyeza kengele upate ujumbe kila tukiweka video ikufikie. Na vile vile kuna TikTok, Instagram Wakombozi wa Fikra. Nenda ka share, comment na like. Niko na Grandmaster Sure, Grandmaster Matuta, mkuu wa hekalu la Epiti Suti na mila na tamaduni za Afrika tunazidi kuziendeleza. Pote. Bwana Matuta, leo kuna jambo limetokea. Muda huu unaona hadi nje huko ni giza. Wanaita lunar eclipse, kukamatwa kwa mwezi. Na sisi tunajua mwezi ni mama, mwezi ni maji, Tiamat. Na jua nalo lilikamatwa ndani haipiti mwaka hujaisha jua likakamatwa. Mambo haya huwa yanatokea kwa miaka kadhaa. Mwaka huu tupu tumeona mambo mengi, tumeona star parade, tumeona solar eclipse, sasa tunakwenda tumekuja kushuhudia wanaita lunar eclipse. Wenzetu watu wa mapokeo ya magharibi na Arabia wanasema hii inakuwaga ni siku za kiyama ndio zinakuwaga hivi, zitakuwa hivi. Jua kukamatwa, mwezi kushikwa, inabidi watu waombe sana, washinde makanisani au misikitini. Je, ukiwa kama Grandmaster, maana kuwa Grandmaster ni nafasi ya juu kabisa ya upeo katika ulimwengu. Ili unatambuaje mkuu, watu wapate kama kawaida tuwasanue, waelewe nini maana hivi vitu?
Cha kwanza kushinda makanisani na msikitini sio hoja, kwa sababu hiyo ambayo yameanza kabla ya makanisa na misikiti.
Hii sio mambo mapya.
Sasa kusema kiama au mwisho wa dunia, wakati kabla ya kuwepo kwa dini na imani yoyote ile, haya matukio ya kupatana au kupatwa kwa hizi element, namna ya mabadiliko ya tabia ya asili ya ulimwengu. Mabadiliko haya ya kote uliozungumza jana ndio la kupatwa kwa jua tukio la kupatwa. Sasa haya, mimi sio mwanasayansi. Tunajua tukianza kuleta kwenye sayansi hapa, kozi nyingi za sayansi zimekuwa batili, za uongo, sio za somo, majarida waongo ni kusoma hivi.
Sio za kweli. Ndio kadhaa.
Wao waliokufundisha walikuwa sehemu gani? Unawezaje kuwaamini? Wewe hujawahi kuyaona haya matukio, hailiandikwa ikawa hivi. Sisi hatuko kwenye maandiko, sisi tunaishi kulingana na asili tuliyokuwa. Kwa hiyo Bwana Senior Shamshia wangu, tukio hili linaashiria mabadiliko kwenye ukuaji wa hii element hii. Pia inaleta mchanganuo kwamba kuna tukio kubwa, sio kiama, hiyo yanakuja. Tulivyoona juzi kwa kiongozi wa China,
Baridi kubwa kabisa la kitisho.
kuna tukio pia litakuja Afrika. Sema tuwaeleze ili siku nyingine wasome tuliowaambia. Afrika kuna moja lita sana kazi ya viongozi wa Afrika kuamka. Pia tunaona hili moja kati ya mataifa makubwa linaenda Sisi tuna kawaida ya kusoma, na hatusomi kwenye vitabu, tunasoma kulingana na sheria za kilimwengu. Sawa sawa bwana. Kwa hiyo tunapopata jumbe hizi kutoka kwa universe, sisi tukiwa moja kati ya wasoma ramani
Na hivyo ipo kwenye mikono yetu, ndio
kuyajibu maswali haya ni rahisi. Kwa hiyo Waafrika wengi watakwenda kuamka, viongozi wa Afrika wengi
watashangaza ulimwengu
kuna changes kubwa sana za Waafrika wengi wanakwenda kwa fikra za watu, watu wanakwenda kufufuka, lakini pia kutakuwa na upingwaji aina ya imani kwa imani, na ukosoaji mkali sana baina ya mataifa, pengine inaweza kuwa tishio
kwa ustawi wa watu wengine.
kwa taifa kubwa litakwenda kubomoka. Sasa kwenye upande mwingine tunaona baadhi ya sehemu zitakumbwa na baadhi ya nchi nyingine Afrika Mashariki siasa sana, kuna mgogoro mkubwa sana siasa. Kuna nchi itamaliza mambo yake kwa amani pasipokuwa wala migogoro yoyote.
Hizi ndio ishara za haya mambo. Je, wengine wanasema kwamba hii italeta baraka au inaleta laana kwa binadamu?
Hii baraka pia ni laana pande mbili. Kwa maana tunapoona mwezi umegawanyika sehemu mbili, upande utauona ukiwa na usi, upande utauona ukiwa na ishara nyeupe au angavu. Muda unaonekana half, muda unaonekana full. Half moon tuna full moon. Sasa unapokuwa kwenye mstari ya kupatwa, maana hapa kuna kupatwa kwa wataalamu sasa, au angalia umepatwa katika sehemu gani. Muda fulani niliona tukiona ukiwa na nafasi chache
Kwa nafasi chache, lakini mwisho ukaliwa wote.
ukaliwa wote. Kilio kubwa la mengi yatakayokuja au mabalaa makubwa yatakayokuja, mambo ya vifo vitakavyohusishwa na maradhi, kwa magonjwa mapya wetu tano kadhaa, lakini kwa Afrika wake unaimulika kwa maradhi utakuwepo, njaa Yetu huko Afrika haitakuwa kubwa sana safari ya kuamka. Kwa hiyo kifupi imewalenga kwao
Wale wanajifanya wanaelewa kila kitu,
na watakuja na mambo mengi sana ambayo wataeleza. Wao wametuzidi kwenye sayansi, watauzungumzia kisayansi. Wakitoka kuzungumzia kisayansi watakuja kwenye upande wa wenzetu wa dini, wengine wasioelewa tulioletewa tu hizi, hakuna kitu chochote
yale yale kwamba kiama, siku za mwisho.
cha kiama. Kwa hiyo hizi sayari au hizi element, haya maumbo ya ulimwengu
Ungana.
yanapogongana huashiria kitu na huleta ujumbe kutoka universe.
Ndio universe inatoa ujumbe kwa watu walio
Universe itatoa ujumbe kwa watu watakaosoma ujumbe huo wenye uelewa kama mimi. Si ishara ya kwamba sasa tutaona kiama. Huu ni ujumbe kutoka universe. Kwa watu kama mimi wenye kujua kusoma lugha ya kificho, language tayari nafikiri
najua.
Sasa labda nirudi